Mwaka unakaribia kuanza na unataka kuanzisha biashara yako. Je, una business plan? Kwenye hii video nitaelezea nini maana ya business plan, faida za kuwa na business plan, aina za business plan na ni nini kinaandikwa kwenye business plan. So kama uko interested, please keep on watching. Hello everyone, karibu Nebiha Academy ambapo tuna discuss topics mbalimbali kuhusu food processing, nutrition, biashara na ujasiriamali kwa ujumla. So kama uko interested na topics kama hizi, usisahau kusubscribe to our YouTube channel na kufollow our Instagram page Nebiha Academy ili uweze kupata updates kila nitakapo upload video mpya. So let's get started. Leo nitaongelea kuhusu business plan. Kwa Kiswahili tunasema mpango wa biashara. Video ya nyuma nilielezea ni mambo gani 10 ya kuzingatia kabla hujaanzisha biashara yako. Na kwenye ile video niliongelea ni muhimu sana kuwa na business plan. Sasa kwenye hii video nitaelezea maana ya business plan, ni nini tunaandika kwenye business plan, aina za business plan na kuna umuhimu gani wa kuwa na business plan. So tukianza na maana ya business plan, yani mpango wa biashara, tunasema ni document ambayo ina include malengo ya biashara yako, jinsi biashara yako itaiendesha, nature ya biashara yako itakuwaje. So hivyo vyote tunaviandika kwenye business plan. So business plan basically ni kama mtu unavyojiandikia malengo yako kwamba mwaka huu nataka niwe nimefika hapa, ndo unachofanya kwenye business plan. Utaandika let's say mwaka huu biashara yangu nataka ifike sehemu fulani, njia nitakazo fanya ili niweze kufikia kwenye hayo malengo. So hayo yote yanakuwa yanawekwa kwenye business plan. Pamoja na hiyo, business plan inaweza sio lazima mpaka pale unapoanzisha biashara yako. Hata biashara ambayo inaanza unaweza ukaandikia business plan. Biashara ambayo tayari labda una miaka 10 tangia mwanzo unaweza ukaandaa business plan. So business plan sio moja kwa moja tu ni kwa ajili ya biashara ambayo inaanza. Inawezekana hata biashara ambayo ilikuwa tayari inafanya kazi. Nini faida za kuwa na business plan? Ya kwanza ni kwamba tunasema inakusaidia kuset objectives and benchmarks. Maana yake ni nini? Kwenye biashara unatakiwa uweke ni stage gani unataka ufikie sehemu fulani. So business plan, kwenye business plan yako unachoandika ni kwamba nataka maybe ndani ya mwaka 2024, mwisho wa mwaka nataka nifikie sehemu fulani, labda nataka niwe nafanya mauzo sehemu fulani. So ile business plan au mpango wa biashara unakusaidia kwamba uweke malengo na jinsi ya kuyafikia, na ukifika kwenye yale malengo, je, ni jinsi gani utaya measure, yani jinsi gani utasema okay, hichi kipimo ni kweli ni sawa na kile ambacho nilikiweka. So business plan inakusaidia uset maono yako na benchmark, yani kwamba benchmark manake nataka nifikie sehemu fulani, maybe chini ya hapo nitakuwa nimefanya vibaya, juu ya hapo nitakuwa nimefanya vizuri. So business plan inakupa huo muongozo. Faida ya pili ya kuwa na business plan ni kwamba inakusaidia umaximize resource allocation. So kwenye business plan, kwa sababu tayari unaandika mpango, inaweza ikakuongoza ni sehemu gani nitie nguvu zaidi. Inaweza kama let's say una kampuni kubwa na ina department nyingi nyingi, labda unatengeneza products kama let's say maziwa, sehemu nyingine unatengeneza labda unga, sehemu nyingine unatengeneza labda biskuti na kadhalika na kadhalika. Sasa ukiwa una business plan, itakubidi kwanza uangalie katika hizi vipengele vya labda katika kila department ni department ipi inahitaji nguvu kazi zaidi. So kutokana na business plan na malengo ambayo mnayataka, utajua kwamba hapa ndo natakiwa nibadilishe, hapa pawe sawa. So inakupa ule mwongozo wa kujua ni sehemu gani uweke nguvu kazi zaidi na ni sehemu gani uweke nguvu kazi ndogo, yani so uta maximize resource allocation kutokana na business plan yako. Business plan yako itakwambia hapo uweke nguvu zaidi, hapo usiweke nguvu zaidi, hapa wekeza zaidi. Maybe through business plan Nikielezea ni vitu gani tuna include kwenye business plan, utajua wapi niweke hela nyingi na wapi nisiweke hela nyingi. So inaweza ikakusaidia umaximize resource allocation. Faida ya tatu ya business plan ni kwamba inakusaidia kwenye kufanya maamuzi. Maamuzi kivipi? Mfano, umeshatengeneza business plan yako, umeweka malengo yako, maybe by 2025 nataka niongeze mauzo yangu yafikie let's say milioni 100. Sasa kwa sababu hayo ndo malengo yako, ukipata changamoto yoyote kwenye biashara au ukapata opportunity yoyote ya kwenye biashara, unabidi urefer kwenye business plan yako. Je, haya maamuzi ambayo ninayafanya, je, yanaendana na yale ambayo malengo ambayo nimeyaset? Let's say mimi nataka nifikie mauzo ya milioni 100 kwa mwaka. Ikitokea kama hivyo, it means kwamba nitatengeneza opportunity ili niweze kufikia yale malengo. Lakini kama malengo yangu ni kuongeza masoko au kuongeza nijulikane kama kampuni, inawezekana nisifocus kwenye mauzo, nikafocus labda kwenye kujitangaza, kwenye kupublicize. Lakini kama ningetaka kwenye mauzo, labda ningechukua njia ya kufanya promotion zaidi, nifanye discount, nifanye sales, niende kwenye matamasha zaidi. So kutokana na malengo ambayo wewe unataka kuyafikia, njia utakayotumia inaweza ikawa tofauti. So business plan itakwambia okay, hapa fanya maamuzi haya na hapo usifanye maamuzi haya, kutokana na yale malengo ambayo unataka kuyafikia. Faida ya nne ni kwamba business plan vile vile inatusaidia kuweza kujirekebisha na makosa yetu ya zamani. Kwamba kwenye biashara, let's say umekosea, ukiwa una business plan unaweza ukarudi on track, kwa sababu business plan itakuonyesha kwamba hapo umetoka nje. Ni same na point niliyoelezea kwa ya nyuma, ni kwamba umetoka nje. So utaangalia kutokana na makosa yako ya nyuma, utajua kwamba hapa natakiwa nisifanye hivi. Na vile vile ukiwa unaandaa business plan, kama wewe especially kama wewe ni existing, yani tayari ulikuwa ushaanza kufanya biashara, kuna kipengele ambacho tunaandaa, tunaangalia performance yako ya nyuma. So ukishaangalia performance yako ya nyuma, ukiwa unaandaa tena business plan, unatakiwa sasa uandae business plan ambayo inaweza ikakosoa yale makosa ya nyuma, kwa sababu hutaki kuyarudia. So it's very important ni kwamba business plan itakuonyesha hapa ulifanya, hapa haikufanya kazi, so maybe let's try njia nyingine. So with business plan unaweza ukajirekebisha makosa yako ya nyuma. Faida ya tano ni kwamba ina enhance viability. Yani maana yake nini? Ukiwa una business plan una uhakika wa kukaa kwenye ile biashara kwa muda mrefu, kwa sababu tayari unaiona ile clear picture. Leo nikisema tunataka nianzishe biashara hii bila kuona yale maono ile biashara itakaponipeleka, ni vigumu sana kukaa kwenye ile biashara kwa muda mrefu. Lakini ukiwa umetengeneza mpango wa biashara ambapo utasema hapa nitatengeneza hiki, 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 ni rahisi sana kukaa kwenye ile biashara na kutrack ile performance yako na kujua kwamba ni kweli hii biashara ina faida au la. So inaweza ikakusaidia kwenye kaa kwenye ile biashara kwa muda mrefu, kwa sababu unajua clear picture, yani unaona ramani ile biashara ukiwa umeandaa business plan. Faida ya sita ambayo kuandaa business plan ni kwamba inaweza ikakusaidia wewe kuattract investor. Ni rahisi ukiwa na business, let's say mimi nije nikwambie mimi nataka bana nitengeneze milioni 100, nitengeneze milioni 200, ni very hard wewe kuconvince kuinvest kwenye biashara yangu, ila nikiwa na mpango wa biashara nikikwambia bwana, mimi nitafanya hivi na hivi na hivi, tukifanya hivi nitaingiza hela hivi, gharama zangu zitatumika ni hizi, ni rahisi wewe ambaye ni mwekezaji kuamini biashara yangu kuliko tu nikikwambia na maneno na ambavyo vitu vyote vipo kichwani. So ukiwa una business plan inakupa urahisi ku attract investors, na hata kwenda kuomba mkopo mikubwa kwenye mabenki ni lazima uwe na business plan ili uweze kuhakikisha kwamba kweli huyu mtu tukimpa hela yetu either itakuwa na anaweza kweli baada ya muda kuturudishia ule mkopo wetu. So hiyo nayo ni faida ya kuwa na mpango wa biashara. Sasa twende kwenye aina za business plan. Nilishasema kwamba business plan sio lazima iwe ni kampuni ambayo inaanza. Hata kampuni ambayo tayari ilikuwa ishaanza kufanya kazi inaweza ikawa na business plan. So kutokana na malengo tofauti tofauti, business plan ndo zinatofautiana.
Kutokana na kampuni, let's say malengo yake anataka kuwa fulani na aina ambayo inatengenezwa, tunatofautisha hapo business plan. So ya kwanza kabisa ni startup plan, ambayo hii startup plan ndo makampuni madogo ambayo ndo mtu anaanza, unakuta anatakiwa awe na ile startup plan ambayo anatakiwa aseme kwamba ata explain kwamba nini malengo ya biashara yake. Je, biashara yake anategemea itengeneze hela kiasi gani? Je, anaangalia kwamba masoko, je, kuna bidhaa kama yake, wapinzani wake watakuwa nani, ni nini ambacho anategemea. Hii ni sana sana kwenye biashara ambazo ndo zinaanza. Je, hela ya kuendesha ile biashara ataipataje? So hii ndo inaitwa a startup plan. So hii ndo ambao kama unataka kuanzisha biashara ni lazima uwe nayo. Aina ya pili ya business plan ni feasibility plan. Hii feasibility maana yake, let's say wewe ni kampuni ambayo tayari ipo in existence na unataka kuintroduce bidhaa mpya sokoni. Unatakiwa uandae a plan kwamba je, hii bidhaa yangu inaweza ikaperform vipi? Unaweza je, unaangalia je, bidhaa yako hiyo bidhaa unaotaka kutoa ishawahi kufanana na bidhaa zako za zamani na watu waliipokeaje? So una compare, unaangalia je, ni hii nikiintroduce hii bidhaa kuna naweza nikapata faida au hasara. So hizi ndo unaangalia feasibility. Yani feasibility unaangalia je, hii bidhaa yangu inaweza ikasustain kwenye market, yani inaweza ikakubalika. So vyote hivyo wakati una introduce your unaweza una introduce your business plan, ndo hivyo ambavyo utavijadili kwenye hiyo feasibility plan. Ya tatu ni expansion plan. Let's say wewe ni kampuni sasa unataka kupanuka, labda umeshajijenga hapa Dar es Salaam, unataka kwenda mkoa mwingine, labda Morogoro, Dodoma. So lazima uandae plan ambayo itaangalia kwamba kwa upande ule wa Dodoma, je, ni vitu gani ni expect? Je, cost za kurun kule ni expect nini? Soko litajibuje? So hiyo inaweza ikawa nao ni aina ya business plan. Aina ya nne ya business plan ni operations plan. Kwenye hii operations plan tunaangalia jinsi hiyo kampuni inaweza ikajiendesha. So hii ni plan ambayo utaandika, je, kampuni yangu itajiendeshaje, costs zake, je, wafanyakazi wangu nitawapangaje, management, all of this tunakuwa tuna include kwenye operations kama neno linalosema lenyewe operations. Hapa tunaangalia plan ni jinsi gani ile kampuni inaweza ikajiendesha na ni kitu gani tunategemea kutokana na njia tofauti tofauti ambazo wewe utaziandika kwenye huo uendeshaji wa kampuni yako. Ya tano ni your strategic plan, ni how your internal strategies ambazo utakuwa unaziangalia. Je, utaangalia weakness na opportunities na strength za kampuni yako, yani SWOT analysis utaziangalia vyote, na from hiyo analysis yako ni strategies gani ambazo wewe kama kampuni unaweza ukachukua ili uweze kuendesha biashara yako. So kama plan inavyosema hapa, tunaangalia sana sana ni strategies ambazo utazitumia kuendesha kampuni yako. Sasa twende kuangalia ni nini kinakuwa included katika business plan. Okay, tumeshaongelea nini maana ya business plan, faida za business plan na aina za business. Sasa tunaangalia ni kitu gani tunaandika kwenye business plan. So kitu cha kwanza ni executive summary, ambayo executive summary kama inavyosema ni muhtasari wote wa hiyo business plan. Unataka umpe mtu, ina mara nyingi inakuwa ni page moja au mbili, ili mtu aweze kusoma kwa ufupi wake kabla hajaanza kuingia kiundani, anajua kwamba hii biashara maybe itakuwa ni hivi, jinsi ya masoko yake yatakuwa ni hivi, finance zake zitakuwa hivi. So hiyo unamsummarizia ili apate picha kwa ufupi wake. Sasa cha pili ni company description. So hapa ndo utaelezea jina la kampuni yako, let's say bidhaa zako, services zako, ni kwa nini unatoa hizo services, hiyo kampuni yako ilianzishwa lini, jinsi yani everything kuhusu kampuni zako, yani SWOT analysis kwamba strength za kampuni yako, kampuni yako ina nguvu gani, weakness nini, mapungufu yenu ni nini, opportunities ambazo mnazo, threats ambazo mnazo, zote hizi zitaingia kwenye company's description. So hapo utaelezea kampuni yako kiundani kiundani kiundani, yani Tangia ianze, inavyojiendesha, what kuna success zozote, kama ni kampuni ambayo tayari ilikuwepo, je, mmenufaika nini, ni changamoto zipi mmezipitia, zote hapa mtazi include kwenye company description. Kipengele cha tatu ni marketing analysis. Ni muhimu sana kwa sababu mwisho wa siku soko ndo tunaenda kuuza. So kwenye marketing analysis tutaangalia vitu tofauti tofauti. Kwanza utaangalia market yako ikoje, market segmentation, yani soko lako limegawanyika katika makundi mangapi, tabia ya soko lako, soko lako lina behave vipi kwenye bidhaa kama za kwako. Je, kuna vitu gani soko lako linapenda ili uweze kuuza zaidi? Ni masoko ya aina gani, watu ni wa aina gani? So vyote hivi utavisoma kwenye market. Wapinzani wako wanafanyaje? Je, matangazo mtafanyaje? Matangazo mtafanyaje? Ni njia gani utatangaza? Let's say bidhaa hii ina perform well ukiitangaza kwenye TV, lakini kuna bidhaa zingine hazihitaji TV. So hivi vitu vyote utavidiscuss kwenye marketing analysis, na hii ndo very important kwa sababu ukifaulu hii marketing analysis, na ni watu wengi wanafanya research sana kwenye hichi kipengele, kwa sababu mwisho wa siku tunachotaka ni kuuza. Na ukifaulu kulisoma soko vizuri na ukalijua tabia ya soko lako, ni rahisi wewe kuuza, kwa sababu let's say mfano unaangalia soko tabia, let's say soko lako linapenda vitu vya discount, so unaangalia okay, hapa nikiweka discount naweza nikauza vizuri, lakini kuna masoko mengine hayapendi discount. Ukimpa discount sana, anaangalia inawezekana hii bidhaa sio quality. So unatakiwa uangalie masoko yako, tabia ya soko lako, ili uweze kuja na strategies ambazo zinafaa soko lako, na sio kila bidhaa ina strategies tofauti. Unaweza kukuta kama wewe ni kampuni unatengeneza bidhaa kama tatu, nne au tano, kila bidhaa ikawa na njia yake na mpango wake tofauti kutokana na nature ya soko lako wakati wananunua ile bidhaa na utumiaji wa ile bidhaa. Kipengele cha nne ni operations and management. Hapa utaangalia, utaandika kuhusu uzalishaji. Je, utazalishaje? Na let's say your supply chain, jinsi utavyopata hizo nini malighafi zako, jinsi utakavyozipeleka sokoni. Management, utaajiri watu wangapi katika kampuni yako, unataka kuna vitengo vingapi? Vyote hivi utaviandika kwenye operations and management, kwa sababu as you grow, let's say unasema kwamba unatengeneza, mara nyingi business plan unatengeneza ndani ya miaka 3, na ukitengeneza ndani ya miaka 3 inawezekana katikati unabidi uajiri watu. So hivyo vyote utaviandika kwenye business plan yako na utaangalia jinsi hiyo kampuni itaendeshwa. Let's say unabidi utengeneze maybe nini location, kwenye kila location uweke yani kampuni pale. So kutokana na hapa operations na jinsi utavyoendesha kampuni yako, vyote hivi vitakuwa included kwenye hiyo sehemu ya business plan. Kipengele cha mwisho na nacho ni very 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 important ni nini? Ni financial analysis yako. Yaani hapa biashara bila pesa haiwezi kuendeshwa, so lazima ujue wewe unapataje hizo pesa. Let's say unasema kwamba nataka by mwezi huu nataka ni make milioni 100. So pale utaangalia, je, hiyo biashara utaiendeshaje? Na kama utaiendesha unaenda kukopa hii, unavyoenda kukopa hiyo hela, ukienda kukopa unategemea kutokana na mauzo yako utailipa lini? Je, biashara itaendeshwa tu kwenye mauzo au inabidi tukachukue sehemu nyingine? Je, unabidi uinvest kwenye biashara yako tena, labda hela zitapungua, wawekezaji wako utawalipaje? So vyote hivi vinaincludiwa kwenye financial plan. Ndo hapo utapata unatakiwa uandae cash flow yako, yani jinsi hela itakavyozunguka kwenye biashara yako, profit and loss. Je, hii biashara itanipa faida? Una predict yani kwamba nikienda kwenye hii biashara itanipa faida au la. So kutokana na hivi unaweza baadaye sasa ukiwa ushalete umetengeneza mpaka let's say May, unasema Ni natakiwa according to business plan yangu Mei natakiwa niwe nimetengeneza milioni 20. Ukafika Mei ukasema, mbona nimetengeneza tu milioni 10? So pale utaenda utaangalia kwenye business plan yako ni kitu gani ambacho sijafanya ili niweze kufikia malengo yangu. Na kama let's say umefika Mei umetengeneza milioni 30, so you're like okay, kuna kitu hapa nimekifanya, though nimejikadiria kidogo, kuna kitu ambacho nimekifanya kimenifanya niwe na mauzo mengi. So hii business hii, yani hichi kipengele ni very very important, hasa hasa kwenye upande wa kuensure kwamba biashara yako huwa unaiendesha na hela inakuwepo, kwa sababu hutaki kuingia katika hasara. So ni very important hivi vipengele vyote, though ndani ya kila kipengele kuna kila kipengele ambacho kimediskasiwa kwa undani wake, ambapo kwenye video za mbeleni nitajaribu tutadiscuss kila kipengele kwa undani wake, na ili tuweze tukaandika business plan ambayo inaweza ikatusaidia kuensure kwamba biashara yetu inaendeshwa kwa muda mrefu na ambayo inatuguarantee sisi tuweze kufanikiwa katika biashara yetu. Kumalizia, tumesha discuss nini maana ya business plan, faida za kuwa na business plan, aina za business plan na vitu gani tuna include kwenye business plan. So I think ukishapata idea ni rahisi wewe kutengeneza business plan yako vizuri ili uweze kuendesha biashara yako vizuri. As always, afya yako ni kipaumbele chetu. Usisahau kupitia katika page yetu Nebiha Food Products uweze kuangalia bidhaa zetu za soya ambazo zinawafaa watu wote ambao hawana allergy ya maziwa, wana allergy ya maziwa, product yenye protein nyingi na haina cholesterol kabisa kwa sababu imetokana na mimea. Na usisahau kusubscribe to our YouTube channel ili uweze kupata videos kuhusu topics kama hizi za biashara, lishe na usindikaji kwa ujumla. Na pia usisahau kufollow our Instagram page Nebiha Academy ili uweze kupata updates kila nitakapo upload video mpya. So as of today, bye, see you next time.